Bwana Zablon. Vipi bwana?
Matei, vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Mambo vipi mzee?
Salama kabisa. Kwema?
Kwema mzee.
Naona upo.
Eh bwana.
Wapi tena?
Kuna jamaa nilikuwa naweka mafuta afu kuna jamaa naenda kumuona hapo mbele kidogo. Ndugu yangu.
Sasa kama unaenda hapo basi mimi unidrop hapo mbele.
Sasa sawa. Sasa wewe gari yako iko wapi?
Gari yangu kuna jamaa anamalizia service hapo. Sasa na sijui itachukua muda gani.
Sasa
Ni drop tu mimi hapo mbele.
Sasa wewe unaiachaje gari kwa mafundi? Mimi kukudrop sio shida, lakini mafundi wa sasa hivi sio wa kuachia magari ndugu yangu.
Hapana, mimi kila siku natengeneza hapa gari. Wala haina shida.
Ya usije kafanya hivyo ndugu yangu hata siku moja mzee. Ni kweli nakwambia siku hizi wana watu hawaaminiki bwana. Gari yako inatengenezwa na wewe uko hapo hapo. Niambie mzee.
Sawa. Basi sawa, wewe nisikucheleweshe nafikiri.
Sawa. Basi poa.
Tutawasiliana.
Tutawasiliana mzee. Sawa. Na mimi ngoja niweke mafuta mbele hapo. Bwana.
Sawa.
Haya.
Alafu nilikuwa nasema
Njoo mzee. Unasema?
Nilikuwa nasemaje? Sasa kuna mambo yananiumiza kichwa sana.
Mambo gani?
Unajua mimi kabisa nampenda sana. Sana. Kiasi kwamba naweza hata kuua kwa sababu yake.